Kitu cha kwanza tulikaa sisi wataalamu wa CHMT kuelezeana juu ya changamoto iliyotokea na tujipange vipi katika kuweza kucontain hiyo changamoto inayotokea tarehe 22 hiyo. Lakini hapo hapo ikabidi huo ujumbe ambao tumekubaliana kama wataalamu wa CHMT tuipeleke kwenye timu ya management ya CMT. Tukaenda CMT tukatoa mawazo, tukaweza kupata way forward inayotokana na management. Lakini hapo hapo tukaweza kuupgrade rapid response team yetu ya halmashauri ya wilaya ya Kyerwa katika kuhusisha zile idara nyingine mbalimbali zikiwemo idara za kilimo, mifugo, watu wa maendeleo ya jamii, AT na wengine, na kuandaa zile timu nyingine zote kuzifufua ziweze kuwa active, zikiwemo zile za logistic team, coordination team, case management na zingine, ili kila timu iweze kuanza kufunction kadiri ya hali ilivyo. Lakini hapo hapo tukaweza tuka identify katika hicho kikao cha CMT, ikabidi tuitishe kikao cha halmashauri ambacho kinahusisha hata wataalamu wa kamati ya ulinzi na usalama ile PHC. Tukafanya kikao cha kamati ya ulinzi na usalama kwa kuinvolve viongozi wa dini na wataalamu mbalimbali na taasisi zile za kiserikali, jinsi gani ya kuweza kushirikiana. Na katika kikao hicho tukaweza kuibua ni maeneo gani ambayo ni riski sana kwetu katika halmashauri ya kuweza kuwekea nguvu kazi.
Kitu cha kwanza, hatua ya kwanza tuliyoichukua ni kamati ile ya uendeshaji wa huduma za afya ngazi ya wilaya ilikutana, ambayo ni CHMT. Tukakaa kwa ajili ya kujipanga jinsi gani tunaweza tukakabiliana na huu ugonjwa. Baada ya kuwa tumekaa, hatua ya pili tuliitisha wale waganga wafawidhi wa vituo kwenye vituo vyetu, tukakaa nao, tukawaeleza hali halisi inavyoendelea na jinsi gani ya kuweza kuchukua hatua. Baada ya hapo tulichukua huu ujumbe tukaupeleka kwenye kamati ya halmashauri ambayo ni CMT ili kuweza kuwapa taarifa ni kitu gani kinaendelea. Tukawapa ujumbe na hali halisi ambayo inaendelea. Baadaye kilichofuatia ni ile kamati ya elimu ya msingi ile ya wilaya, yani PHC, nao walipata taarifa, tuliweza kuwapa taarifa ambayo hii inajumuisha na kamati ya ulinzi na usalama ili waweze kujua ni nini cha kufanya na nini kimetokea ili tuweze kuchukua hatua kwa pamoja. Baada ya kufanya hivyo, tulijikita katika kuuisha contingency plan ya halmashauri ambayo tuliuisha, tulikuwa nayo ile ya awali ambayo ilikuwa ni ya EVD 19, lakini tukauisha upya ili tuweze kuendana na mahitaji kwa wakati huo, ambayo iko tayari katika halmashauri yetu.
Kwanza tulifanya kikao cha CHMT, then tukahabarishana kuhusiana na uwepo wa hili tatizo kwa majirani zetu, and then baada ya hapo tuliitisha kikao cha PHC ambacho mwenyekiti wake ni mkuu wa wilaya. Kwa hiyo tulifikisha lile swala na tukaeleza yale ambayo tumeshayafanya ya awali, ambayo tulikuwa tumeyafanya ni kuunda zile team za rapid response team, ambapo kuna coordination team, case management na hizo zingine burial. Kwa hiyo tukaeleza changamoto zetu. Kwa kweli mwanzoni tulikuwa ni kama hatuna kitu, ni kama mtu ambaye alikuwa ametupwa kwenye bahari hajui hata kuogelea. Lakini sababu kubwa au kitu kikubwa tulichokuwa tunakihitaji ni kwamba jamii iweze kufahamu uwepo wa tatizo hili na kwa majirani na wanaweza wakautambuaje. Kwa hiyo zile dalili tulioeleza wajumbe wa PHC na namna ya kujikinga na tatizo hili.
Katika kikao hicho tulijadili mambo mbalimbali ikiwemo kuisha zile kamati. Baada ya hapo tulipeleka swala hili katika kikao cha management cha halmashauri CMT. Pia tuliuisha RRT team. Pia tuliitisha kikao cha WEO, VEO na CHW kupitia mdau MDH. Katika kikao hiki tuliwaelezea standard case definition za Ebola, mambo yote yanayohusiana na Ebola. Pia tuliwapa barua wale watendaji wa kata wa vijiji ili waweze kufahamu swala hili kwa undani zaidi.
Na kulifanyia maelekezo kule ngazi ya vitongoji kwa wananchi, kama vile kuitisha mikutano kuwaeleza haya masuala ya Ebola.
Sisi baada ya kupata taarifa hizi kama halmashauri pia kama wenzetu, tulikaa kikao cha CHMT na tukaweza kuweka mikakati, lakini pia kupanga timu zetu, case management team, burial team, social psychology team, na kuwapatia barua za kuwateua kutoka kwa mkurugenzi, kuteua mwenyekiti pamoja na katibu wa zile timu husika. Baada ya pale CMT pia walipata taarifa kwenye kikao cha morning prayer, wakaambiwa kinachoendelea, lakini pia na mkurugenzi aliambiwa kwa habari za coordination.
Pale kuna mipaka mitatu: Rusumo kwa ajili ya kuingia lango la kwenda Rwanda na Burundi, pia Murusagamba kule pia kuna mpaka kwenda kuingia Burundi. Tuenda kuweka mambo sawa kule, kuwapa elimu, kujiandaa na tumeweka zile temporary holding kama kuna suspected case, na tumeidentify maeneo mawili, kituo cha afya Rusumo pamoja na Rukole kwa ajili ya kuweka treatment center kwa ajili ya Ebola, na kuna staff ambao walipata mafunzo kama 7 hivi katika hayo maeneo na kuwapa mrejesho kwa wale staff ambao walikuwa kule kwa ajili ya kujiandaa na hizi kesi ambazo kama tutazipata.
Tuna mialo miwili mikubwa, mitatu sorry, upande wa Bugabo na upande wa hapa Kemondo Center. Tuliweza kutoa elimu hii ya Ebola kwa wananchi ambao wako kwenye maeneo yale wanafanya shughuli za uvuvi. Pia tumeandaa kituo cha tiba ambacho ni hospitali ya wilaya Bukoba, itakuwa senta yetu. Na tumeweza kupata mabango kutoka mkoani, tumeagawa kwenye vituo vyote vya tiba 43 na vipeperushi, ingawa vipeperushi vilikuwa vichache. Pia tumeweza kupata mafunzo kupitia Wizara ya Afya TAMISEMI ambayo waliohusika alikuwa ni DMO, DHO, IDSR Foko, Mtua na Lab Assist na Lab Tech. Mafunzo haya tuliyapata mwezi wa 10 mwanzoni, na pia tumeweza kupata mafunzo kwa wahudumu wetu wa afya ngazi ya vijiji, wahudumu 12 wameweza kupewa mafunzo ya kutoa matukio ikiwemo na tukio la ugonjwa wa Ebola. Wamepewa na simu pia, watakuwa wanatoa taarifa kwenye mfumo wa EBS.
Tuliweza kutembelea kile kituo ambacho kilikuwa hapo awali ile Emergency Treatment Center ambayo iko zahanati ya Mafumbo. Tuliweza kama halmashauri, tuliweza kwenda kutembelea pale, ile timu ya RRT tulikwenda pale kuangalia, je, ni mahitaji gani yanahitajika katika ile timu, kwa sababu tulikuwa tunaitumia hapo awali kwa ajili ya EVD COVID 19. Kwa hiyo tukaenda pale tukaangalia mapungufu, tukaweza kuidentify ambayo hayo mapungufu mengine yako kwenye contingency plan. Lakini kwenye pamoja na hayo yote tuliweza kufanya utaratibu wa kusambaza ujumbe huu kwenye ngazi ya kata kupitia watendaji pamoja na viongozi wengine mbalimbali kwa kutumia wataalamu waliopo katika maeneo hayo. Isitoshe, wizara kupitia mkoa aliweza kutupa gari kwa ajili ya PA. Kwa hiyo bado na sasa hivi hizo zinaendelea, kwa hiyo tunashukuru sana. Lakini pia kama mkoa aliweza kutupatia baadhi ya vifaa vya mwanzo vya kuweza kusaidia kuweza kujiweka tayari. Kwa hiyo nalo tunalishukuru hilo. Kwa hiyo ujumbe kwa ujumla unapelekwa mara mbili, lakini tunatumia PA kwa maana ya gari hilo ambalo lilitolewa na wizara, lakini pia tunaendelea kuhamasisha kutumia wataalamu tulionao katika maeneo husika.
Baada ya kufanya hivyo, tulipita kufanya matangazo katika kata zote 14 za manispaa ya Bukoba. Mwanzoni tulianza na ambulance yetu, lakini baadaye tulipata gari ya wizara ambayo ilianza kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 17 kufanya matangazo katika kata zote za mji wetu. Lakini pia hatukuishia pale, tuliweza kuwapatia watendaji wa kata barua pamoja na vijiji Ili wawe aware. Tuliwaita pale ofisini kwa mganga mkuu wakapata taarifa, lakini pia tukawapa barua ili waendelee kutusaidia kuhamasisha katika kata pamoja na mitaa yao. Lakini pia tumetembelea shule 7 za sekondari kwa ajili ya kutoa elimu hii na kuangalia wamejipanga vipi kukabiliana na hili, ikiwemo maji tiririka na sabuni. Lakini pia tulifanikiwa kutembelea maeneo ya mikusanyiko, soko kuu, tulitembelea stendi pamoja na soko la ndizi wa Mishenyi na kutoa elimu.
Lakini tukaenda moja kwa moja tukaona kwamba sehemu ambapo ni changamoto kubwa sana katika yale maeneo tukawa tumeyarank, tukaona tuna changamoto ya mpaka wa Mrongo pale port of entry, ambapo kwa kipindi hicho tangu Ebola inalipuka kwenye ukanda wa Kyerwa ndio ilikuwepo soko la kimataifa la ndizi, ambalo soko hilo kwa siku linaingiza watu zaidi ya 2000 kuingia pale katika kununua yale malighafi na kupeleka katika nchi za jirani including Uganda na kule Sudan kule Juba. Kwa hiyo tukaenda kuweka intervention pale za kufanya screening ya ukweli na kuhakikisha kila mtu anayeingia anakuwa screened na kuweka zile facilities za kunawa mikono kule mwanzoni kabisa kwenye daraja, kwamba kabla hujaingia katika nchi ya Tanzania kwanza unanawa, alafu baada ya kunawa ndipo unaenda kufanyiwa screening ya thermal handheld scanner na unakuwa recorded kwamba umetoka wapi, unaenda wapi na utarudi kwa muda gani. Kwa hiyo tukaweza kufanya hayo, tukamaliza, tukaandaa ile tent letu kuliweza kuweka sawa na mtaalamu anayekaa pale in case yote atakayeonekana yuko suspect tuweze kumweka pale na kuanza kumhudumia. Lakini tukawa tumeandaa maeneo matatu. Tukaandaa maeneo matatu including kituo cha afya Mrongo kilichoko pale karibu, tukaandaa kituo cha zahanati ya Kageni katika ukanda wa katikati wa wilaya na eneo la Kamuri Health Center. Baada ya kuja wataalamu kutoka mkoani na wizarani, tukaweza kuridhiana kwamba Kamuri kadiri ilivyojengwa na miundombinu iliyopo inafaa kuwa Ebola Treatment Center. Kwa hiyo tukahamisha kwamba treatment center ya wilaya kwetu itakuwa katika eneo la Kamuri Health Center pale. Lakini hapo hapo ikabidi sasa tuanze kufanya refresher training kulinganisha na yale mafunzo tuliyowahi kuyapata 2018 19. Zile kamati tulizokuwa tumezifufua, unakuta watumishi wengine wameshahama, wameenda sehemu mbalimbali. Ikabidi sasa tufanye yale mafunzo sasa kupitisha moja baada ya mwingine kwenye guideline. Tukaweza kuwa refresh baadhi ya watumishi kama 32 kwanza kwenye wilaya na wengine ambao tumekuja kupata training hapa hizi ambazo zimetolewa na wizara kwa ajili ya kuweza kuongeza namba ya staff. Kwa hiyo sasa hivi angalau tunao watu around 64 ambao wameshapata yale mafunzo ya kuweza kucontain kwa mgonjwa wa kwanza.
Changamoto tulionayo kwanza kabisa, hatuna gari. Hata sasa hivi ikatokea tumepata mgonjwa, natumia ambulance hiyo inayotumia kwa wagonjwa. Kwa hiyo sina ambulance kwa ajili ya wagonjwa ambulance wa Ebola, lakini sina bajeti kwa ajili ya hawa wagonjwa. Yaani kama sasa hivi ninapata contact, lakini inabidi hatuna bajeti, hela inatoka mfukoni ya kuwalisha. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tunayo.
Changamoto kubwa ni kwamba matangazo, hatujafanya matangazo ya kutosha kwa kutumia PA. Bahati nzuri mimi niliyasikia hayo matangazo. Kuna wakati nilikuwa Muleba kwenye kijiji changu ninakozaliwa. Sasa nikaisikia inavyotangaza, niliyapenda sana yale matangazo. Yanaelimisha vizuri, yanasisitiza. Kwa hiyo nikawa nimetamani yale mambo yangefika kwangu, yangenisaidia sana. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa ambayo sisi tunayo, lakini
Changamoto tulionayo pia kama wenzetu, ambulance ni changamoto. Ambulance ambazo tunazo, moja ni nzima sana, nyingine ni mbovu, tunairesuscitate tu, zinatumika kwa ajili ya kubeba wagonjwa, lakini mpaka sasa ikitokea dharura tulipata suspect moja tulitumia hiyo ya wagonjwa, jambo ambalo ni changamoto. Lakini pia fund ni tatizo bado kwa ajili ya kuweza kuhudumia hao wagonjwa endapo tutawapata. Tunamshukuru Mungu, ya kwanza ilikuwa tu ni dalili, lakini hakuwa mgonjwa.
Lakini kitu kingine ambacho tunaona ni changamoto mpaka sasa hivi, ili swala la ugonjwa wa Ebola, bado sekta zingine hazijaona kama na zenyewe nazo zinahusika. Yaani inaonekana ni kama ni tatizo la sekta ya afya ndo ambao tunatakiwa tushughulike na hili. Kwa hiyo unakuta kwa mfano swala la La maji tumepata changamoto, lakini the way linavyochukuliwa halichukuliwi kwa uharaka wake na umuhimu wake. Kwa hiyo inabidi sisi wenyewe afya sasa tupambane, tuhakikishe kwamba maji hayo yanapatikana. Lakini changamoto nyingine ambayo tunaiona pale, sawa, timu zimeshaandaliwa, eneo lipo, lakini tunajiuliza ikitokea kama kesi ikipatikana leo, jinsi ya upatikanaji wa chakula kwa watumishi na wale wagonjwa, kidogo hapo itakuwa changamoto, kwa sababu hiyo bajeti bado haipo, ingawa tumeshaandaa contingency plan na very soon tutaiwasilisha, tutaituma kwa ajili ya kwenda wizarani.
Na mengine ni katika kufanya assessment, tukaonekana kwamba kweli wilaya yetu haina gari ya ambulance wala gari zingine ambazo tunaweza kuzitumia. Idara ilikuwa na gari moja tu la DMO ambayo inaenda kwenye supervision, na ambulance yetu ilikuwa iko chini kwa muda mrefu, iko TAMESA pale wanatuzengua. Tukabidi kutumia mechanism ya kuweza kupush kupitia kwa rasi ili angalau iweze kutengenezeka. Nadhani tunaweza tukaipata sijui ni wiki hii au wiki gani, sijajua. Lakini mkoa uliweza kutusaidia kuweza kupata gari iliyotoka katika mkoa jirani Geita kule, lakini tukawa tumehakikisha kwamba huyo mtaalamu anaye kwanza gari ilikuwa ni mbovu, pasha tulitengeneze sisi wenyewe. Hiyo ndio changamoto iliyopatikana, gari ni mbovu. Kwa hiyo bosi wangu akahakikisha anachekecha kichwa hapo, tukakaa kama management, ni gari itengenezwe kwa mechanism gani? Zilitafutwa hela kama around 4 millions, gari ikafanywa repair, mtaalamu akaja naye huyo driver akawa analipwa kila siku, anapaswa alipwe per diem, nani extra duty ya 30,000. Kwa hiyo mpaka unaona bosi anaweza akakuna kichwa ukakuta
Nywele.
nywele zinaisha, kumbe nafikiria sana. Umeona? Kwa hiyo scenario in a real bit katika uhalisia wa mwanzo katika kuintervene ndicho tulichoweza kufanya cha haraka haraka.